الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، katika darasa zetu zilizotangulia jana na juzi tulizungumza kidogo kuhusu suala la utafutaji wa ilmu na adabu zake. Kaelezea kwamba ilmu ina miko yake na adabu zake ambazo talibul ilmi anabudi kuzifuata ili afanikiwe katika safari yake ya kutafuta ilmu. Na tushazungumza sana mambo haya na tutaendelea kuyazungumza insha Allah, maadamu tuko katika safari hii, safari adhim ambayo sisi tunaitakidi ya kuwa ndiyo njia sahali ya kumfanya mtu kupata radhi za Allah na kuingia katika janna, kwa sababu yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yeyote atakayefuata njia na akawa anatafuta kupitia njia hiyo ilmu, basi atamsahilishia yeye kwa hilo Allah tabaraka wa taala njia ya kwenda peponi. Kwa biidhnillahi alkarim tutakuwa tunaendelea na utaratibu huo pale tutakapoona kuwa ipo haja ya kufanya hivyo, ile kwa kuchunga munasaba wa mwezi huu wa Muharram, kama ilivyokuwa kawaida yetu katika markazi hii, unapoanza mwezi huu au kabla ya mwezi huu, pale unapokaribia na masiku yake, hasa katika kumi la mwanzo, tunakuwa na darasa maalumu linaloelezea matukio yaliyojiri huko mwanzo huko katika zama za masahaba na tabi'in. Na kubwa zaidi ambayo tunalielezea ni tukio la kuuawa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Tumefanya hivyo kwa miaka mingi tu kwa nia na madhumuni ya kuwafahamisha Waislamu historia sahihi ya tukio hili, baada ya kuwa kunatokea upotoshaji wa maksudi katika kulielezea tukio hili. Walillahi alhamdu, kwa mara zote hizo tulizozungumza, kutokana na ushahidi ambao tumeutaja ambao upo na haupingiki, baada ya kuwa inajengwa dhana ya kwamba waliomuua Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu ni ahlu sunna. Maana Ashia Rafidha wanapolizungumzia jambo hili wanataka kujenga sura ya kwamba ni vita baina ya masunni na mashia. Mashia ndio watetezi wa Hussein na masunni ndio maadui wa Hussein, na wao masunni ahlu sunna ndio waliomuua al-Hussein. Kumbe ukiisoma historia ambayo iko sahihi kabisa kupitia maandiko ya vitabu vya ahlu sunna na vitabu vya wao wenyewe mashia, utaona kwamba wao waliomuita ambao ni mashia ndio waliomuua. Waliomuita Ali al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu ambao ndio mashia wa Kufa, wao ndio waliomuua. Alafu baadaye wakarudi wakawa wanalia, yani wao sasa ikawa ndio wanalia, wanaliangusha lawama lile kwa wengine wasiokuwa wao. Lakini tangu zamani maulama katika Ahlul Bait na wengineo wakawa wanawasakama sana na kuwatahayariza, mwatulilia vipi na nyinyi ndiye mliyetuua? Kwani nani katuua? Kwa hili ni suala gumu sana kwao, halijibiki kwa sababu wao ndio waliohusika na mauaji ya Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Na Ahlus Sunnah wal Jamaa wana msimamo ambao uko wazi tangu hapo zamani hadi leo. Tumeeleza haya yote kwamba msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wanaona na kuitakidi ya kwamba waliomuua Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu ni watu madhalim, watu madhalim, watu waovu, na kitendo walichokifanya ni kitendo kibaya cha kulaaniwa, na wala hawatafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali sio waliomuua yeye tu Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu, bali hata waliomuua baba yake pia nao ni watu waovu. Na historia imeonyesha ni kina nani wamemuua Ali bin Abi Talib. Bali kadhalika waliomuua khalifa watatu Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, ambalo ni kundi la Masabaiya na baadhi ya watu walioathirika na fikra za Ibn Saba ndio waliokuja kumuua Uthman radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Pia na wao walichokifanya ni kitendo kiovu cha kulaaniwa. Kadhalika aliyemuua khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu al-Faruq ni mtu muovu kafir majusi kutoka sehemu za Irani huko akiitwa Abu Lu'lu al-Majusi. Watu wote hawa ni watu waovu. Huyu ni kafir na wale ni dhalama, ni watu madhalimu waliowaua watu wema. Na tunawaambia wao na wengine ambao hawasiti kumwaga damu za watu wasio na hatia kwamba wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, na wala usije ukadhania wala usidhanie ya kwamba Allah ni mwenye kughafilika na yale wanaoyatenda madhalim. Kwa hiyo kwa kuwa tumeshayazungumza mambo haya na tunayakariri, kwa sababu kila unapatikana munasaba kukaririwa kwake ni muhimu, kwa sababu Yanakaririwa, yanarudiwa rudiwa haya, na watu husahau, na pengine ujumbe kawa umefika kwa baadhi ya watu, wengine hawakuupata. Kwa hiyo kwenye kuyakariri maneno na kuyarudia maneno na hujja na kubainishiwa historia, kuna faida ndani yake, kuna faida zinazopatikana. Wale ambao hawakusikia watasikia, wale ambao hawakuelewa katika mara ile wataelewa katika mara hii, hivyo hivyo na kuendelea. Kwa hiyo tumechelewa kuanza mwanzo kutokana na baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yamejiingiza katikati, kuanza mwanzo wa mwezi huu au kabla ya mwezi huu kuelezea matukio haya. Lakini si lazima iwe mwanzo wa Muharram, wala sio lazima iwe katika mwezi wa Muharram, bali tutumia tu ile fursa kwa sababu ndipo mara nyingi husemwa maneno. Lakini sisi hata ikiwa ni Muharram 15, 17, 20 au hata Safar, tukiona iko haja na dharura ya watu kufahamishwa jambo hili, tutazungumza kama ni mwezi, miezi miwili, wiki, wiki mbili, hilo si tatizo, tutalizungumzia jambo hili. Lakini leo nataka nizungumzie kitu kimoja muhimu sana cha kuzingatia, kwa sababu nazungumza na tulabu ilm, wanafunzi wenye kutafuta elimu. Bila shaka wanatofautiana katika mustawayat, kadhalika wanatofautiana katika ufahamu, lakini wale ambao wako katika mustawa wa juu wa kufahamu mambo, bila shaka watastafidi zaidi kuliko wale waliokuwa chini yao na kuliko waliokuwa chini yao zaidi. Lakini haya yatawasaidia. Kuna hadithi niliwahi kuizungumzia katika darasa zilizopita, hadithi ya maimamu 12. Kwa sababu hizi vurugu zote zinazoonekana au zinazofanyika katika kuelekeza tuhuma na lawama dhidi ya ahli sunnati wal jamaa kuhusiana na munasaba wa kuuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, utaona kwa kiasi kikubwa wanaozungumza na jamii tulionayo hakuna wengine zaidi ya Ashia al-Ithna Ashariya. Shia Ithna Ashariya ni kina nani? Nishawahi kuzungumza pia mambo hayo, lakini kwa ufupi ni wale ambao wanadai ya kwamba wao ni watetezi na ni wafuasi wa maimamu 12 watokanao na nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba wao ni watetezi na ni wafuasi wa maimamu 12, na hujinaki na kujisifu kwa idadi ya maimamu hawa kwamba sisi ndio ambao tumeifuata na kuifanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayozungumza ya kwamba watakuweko baada yangu maimamu 12. Tazani nani zaidi yetu sisi? Yani wao wanasema hivyo. Nyinyi wenu 12 wako wapi? Maana ukitoa wale makhulafa urashidun wanne, kuna maimamu makhalifa wenu wengi wa Kibani Umayya wamekuja baadaye, makhalifa wa Bani al-Abbas wengi tu, si 12. Kwa hiyo nyinyi mko kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba maimamu baada yake ni 12 tu. Wakaitumia hadithi hii bila kuifahamu maana yake, au wamefahamu lakini wanakusudia kupotosha kama wanapopotosha tukio la kuuawa Al-Hussein. Wao waue, alafu wao ndio walalamike.
Wawape lawama wengine wasiohusika. Sasa iko haja na umuhimu wa kuitazama hadithi hii. Je, hadithi iko inatumikia kwenye madai yao? Yani hadithi inaelekeza vile wanavyodai wao? Iko haja ya kulitazama hilo. Tutatazama vipengele kama vitano hivi. Kipengele cha kwanza ni kuhusu hiyo bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi. Au kwanza itakuwa ni bora tukaisoma hiyo hadithi na alfadhi zake. Hadithi hii imekuja kwa matamko mbalimbali kutoka kwenye vitabu vya wanawazuoni wa Ahli Sunna. Matamko mengi katika hayo yamethibiti na ni hadithi sahihi, mengi katika hayo. Miongoni mwa matamko ambayo yamekuja ni lile tamko alilolitaja Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Musnad, maarufu Musnad ya Imam Ahmad, hadithi nambari 20939, hadithi ya Jabir bin Samura radhiyallahu ta'ala anhu. Sikizia hadithi lafdhi hii ilivyokuja, anasema Jabir radhiyallahu ta'ala anhu, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yazalu hadha ad-din azizan mani'a yunsaruna ala man nawaahum alayhi ila 12 khalifatan. Qal faja'ala an-nasu yaqumuna wa yaq'udun. Hadithi hii maana yake katika tarjama ya Kiswahili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa bishara, anasema itaendelea dini hii kuwa ni yenye nguvu, yenye kulindwa, na watu watanusuriwa dhidi ya wale wenye kuwafanyia uadui mpaka makhalifa 12. Amesema Jabir, wakawa watu wanasimama na kukaa. Zingatia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika lafdhi hili, itaendelea dini kuwa ni yenye nguvu, yenye kulindwa, na watu watanusuriwa dhidi ya wale wenye kuwafanyia uadui, watanusuriwa dhidi ya maadui zao, muda wa kuwa kumetawaliwa na maimamu 12. Tulitazama lafdhi hili, tusome lafdhi la pili, tamko la pili katika Musnad Imam Ahmad hiyo hiyo, hadithi nambari 20817 kutoka kwa Jabir radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Anasema Jabir ibn Samura, sababu sio Jabir ibn Abdullah, ni Jabir ibn Samura, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi hajjati alwada'i la yazalu hadha ad-din dhahira ala man nawa'ahum la yadhurruhu mukhalifun wala mufariqun hatta yamdhi min ummati 12 amiran kulluhum. Thumma khafiya min qawli rasulillahi sallallahu alayhi wasallam قال وكان أبي أقرب إلى راحلة رسول الله صلى الله عليه وسلم مني فقلت يا أبتاه ما الذي خفي من قول رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال يقول كلهم من قريش. Hili ni tamko la pili ambalo lina karibiana na tamko la kwanza, lakini kuna ziada kidogo. Maana yake, tarjama yake, anasema Jabir bin Samura radhiyallahu ta'ala anhu, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema katika hija Ya kuaga. Anasema nini? Anasema dini hii itaendelea kuwa ni yenye kushinda dhidi ya wenye kuifanyia uadui, na hawatawadhuru wenye kuwakhalifu wala wenye kuwatenga mpaka watimie katika maimamu wangu au katika umati wangu maimamu 12 au maamiri 12. Kisha akasema wote, kulluhum, wote. Lakini baada ya hapo, baada ya neno wote, ikawa maneno yamejificha. Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ikawa iko chini. Lakini baba yangu alikuwa karibu na mnyama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mimi. Jabir asema nikamuuliza, ni kitu gani ewe baba yangu, nini ambacho kimejificha katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam wote ni kutokana na Makuraishi. Kwa haya maneno hakuyasikia Jabir, lakini baba yake alikuwa karibu akasikia. Alipomuuliza akamwambia alisema hivi mwisho, wote kutokana na Makuraishi. Kadhalika lafzi jingine la Jabir ambalo amelitaja Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, hadithi nambari 21229, anasema ji'tu ana wa abi ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqul la yazalu hadha al-amru salihan hatta yakuna 12 amira thumma qala kalimatan lam afhamha faqultu li abi ma qal qala kulluhum min Quraish. Anasema nilikwenda mimi na baba yangu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema litaendelea jambo hili kuwa jema, yani dini ya Uislamu, mpaka watakapotimia maimamu 12. Kisha akasema neno ambalo sikulifahamu. Nikamwambia baba yangu amesema nini? Nikamuuliza baba yangu amesema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema wote ni kutokana na Makureishi. Kadhalika ukitazama hadithi nambari 21230 katika Musnad Imam Ahmad utakuta lina tamko kama hilo, yanafanana na tamko litangulia. Haya ni matamko yaliyomo katika Musnad Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Tumemtanguliza yeye kwa sababu yeye alitangulia katika kufa. Ni imamu ametangulia, amewatangulia kina al-Bukhari. Kwa kumtazama yeye tukatanguliza yaliyomo kwenye vitabu vyake, kwenye kitabu chake. Kisha tamko jingine ni tamko la al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake. Imamu al-Bukhari katika sahihi yake ameitaja hadithi nambari 7222, kadhalika hadithi nambari 7223. Amesema kwamba amesema Jabir ibn Samura, ametaja kwa sanadi yake mpaka kwa Jabir ibn Samura radhiyallahu ta'ala anhu, amesema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yaqul yakunu 12 amira, watakuwepo maamiri, yani viongozi 12. Faqala kalimatan lam asma'aha, akasema akatamka neno ambalo sikulisikia mimi. Faqala abi innahu qal kulluhum min Quraish, akasema baba yangu kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama wote hao viongozi wote hao wanatokana na Makuraish. Kwa hiyo tamko hili linafanana tamko lililotangulia katika Musnad Imam Ahmad. Kadhalika hadithi hii ameitaja al-Imam Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 4814 kutoka kwa huyo huyo Jabir bin Samura radhiyallahu ta'ala anhu au radhiyallahu ta'ala anhuma, kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema mfano wa tamko lile la mwanzo la katika Musnad Imam Ahmad, la yazalu hadha ad-dinu azizan mani'an ila 12 khalifatan, Kwamba itaendelea dini hii kuwa ni yenye nguvu, yenye kunusuriwa mpaka watimie maimamu 12. Kadhalika hadithi hii ameitaja al-Imamu Abu Daud As-Sijistani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake As-Sunan, hadithi nambari 4281 kutoka kwa huyo huyo Jabir ibn Samurah radhiyallahu ta'ala anhuma. Nitalisoma tamko hili kwa sababu lina tofauti kidogo na matamko yaliyotangulia. Kuna kipengele tu kidogo cha ziada. Anasema kwa sababu unapotaka kutoa hukumu katika masala na kuna nususi zimekuja, ima ni ayat au ni ahadith, basi watakiwa wewe zote usikusanye mahali pamoja. Zile ambazo hazijasihi unaziweka pembeni, zile zilizosihi utaunganisha matamko yake, alafu utapata maana iliyo sahihi kuliko kuchukua moja mingine ukaweka pembeni, matamko mengine yamethibiti na hali ya kuwa ina maelekezo ndani yake, au ukatazama baadhi katika maandiko ukaacha baadhi nyingine, ni makosa. Lazima ukusanye matamko yote alafu uweze kuleta uyafanyie jam'i, upate hukumu moja. Kama kuna taqyid katika sehemu ya itlaq, kama kuna takhsis katika sehemu ya ta'mim, basi kadhalika unakwenda namna hiyo, utatoa hukumu kwa mujibu wa ile jam' uliyoifanya. Kwa hiki ndio kitu ambacho tunakifanya. Ilikuwa yatosha tutaje hadithi moja tu katika Sahih al-Bukhari au hadithi moja katika Sahih Muslim, lakini sisi tutaangalia sehemu zote zile ambazo hadithi zimethibiti kwa matamko yake, alafu tutafanya mudarasa katika jambo hili, katika hadithi hii, tupate natija kwamba hadithi yaeleza nini, na yale matamko ambayo hayajathibiti hayana haja kuyataja kwa sababu kuwepo kwake na kutokuwepo ni sawa. Sasa Imamu Abu Daud rahimahullahu ta'ala katika Sunan hadithi nambari 4281 ambayo pia imepokewa kutoka kwa Jabir ibn Samura radhiyallahu anhuma, amesema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, la yazalu hadha ad-dinu qa'iman hatta yakuna alaykum 12 khalifatan kulluhum, hapo ndo mahali shahidi sehemu nyingine, kulluhum tajtami'u alayhi al-umma, kulluhum tajtami'u alayhi al-umma. Fasami'tu kalaman min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam afhamhu, qultu li abi ma yaqul, qala kulluhum min Quraish. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini hii ya Uislamu yani itaendelea kuwa ni yenye kusimama sawa sawa, itakuwa imesimama barabara sawa sawa mpaka kutimia makhalifa 12. Wote hao utakusanyika umma juu yao, neno la umma litakusanyika juu yao. Nikasikia maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sikuyafahamu. Nikamuuliza baba yangu, amesema nini? Akasema amesema wote wanatokana na Makuraishi. Kadhalika maneno kama hayo yapo katika Jamii ya Imamu Tirmidhi au Sunanu Tirmidhi ya Abu Isa at-Tirmidhi, katika kitabu chake kiitwacho Jami' al-Jami', pia kinaitwa Sunan Tirmidhi, hadithi nambari 2386, pia kutoka kwa Jabir radhiyallahu ta'ala anhuma, Jabir ibn Samura radhiyallahu ta'ala anhuma. Hadithi inafanana kama hivyo, yakunu fi min ba'di 12 amira. Qala thumma takallama bi shay'in lam afhamu fasaltu alladhi yalini. Hapa kumtaja kwamba baba yake, lakini itakuwa ni baba yake kwa sababu amesarihi kule mbele katika hadithi nyingine au alfadhi nyingine. Faqala kulluhum min Quraish, faqala qala kulluhum min Quraish. Hayo ndiyo baadhi au tarjama ya tamko hili. Watakuwepo baada yangu maamiri, yani viongozi 12. Kisha akasema kitu ambacho sikukifahamu. Nikamuuliza yule anayenifuatia, ni jirani yangu, amesema nini? Akasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam wote wanatokana na Makuraish.
Sasa haya ndio baadhi ya matamko sahihi ya hadithi hii adhim ya Jabir ibn Samura radhiyallahu ta'ala anhuma. Sasa kama umezisoma vizuri hadithi hii kupitia matamko yake yote, au umeisikiliza kwa vizuri kabisa hadithi hii kupitia matamko yake tuliyoyataja, utabainikiwa kwamba hamna yale madai yanayotajwa na Ashia al-Ithna Ashariya. Na hayo utayafahamu katika uchambuzi wa vipengele vilivyomo katika hadithi hii. Ukitazama kipengele cha kwanza, hadithi hii inatufundisha kwamba Uislamu utaimarika na kuwa na nguvu katika kipindi na ndani ya muda wa utawala wa viongozi hao 12. Uislamu utakuwa na nguvu na utaimarika katika kipindi na ndani ya muda wa maimamu hao 12, watawala hao 12. Na katika kipindi hicho cha watawala hao, Uislamu hautadhurika na njama za maadui wala vitimbi vyao. Pale aliposema sallallahu alaihi wasallam, la yazalu hadha al-amru qa'ima, pia akasema la yazalu hadha ad-dinu azizan mani'an. Katika alfadhi zilizozitaja, la yazalu hadha ad-dinu azizan mani'an, kama ilivyokuja katika lafzi la Imam Muslim na wengineo, ila 12 khalifatan. Yani dini hii haitaacha kuwa ni yenye kusimama sawa sawa, au haitaacha kuwa ni yenye nguvu, yenye kunusuriwa, kwa maana itaendelea hivyo, kwa sababu zala inafidisha dawamu. Yani inapokuwa ni manfija katika akhwati za kana, kwa mazala lam yazal, inafidisha istimrar na ad-dawam. Sasa tukitazama tamko hili na maelezo yaliyomo kwenye hadithi hii ambayo wao wanaitumia kama ndiyo hoja yao, utaona ya kwamba historia ya kiutawala na khilafa ya Kiislamu zinazokubalika na Ahlus Sunnah wal Jamaa, ukitazama wale makhalifa ambao Ahlus Sunnah wal Jamaa wanawakubali kwamba ni makhalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwatazama baadhi yao utaona kwamba Uislamu uliimarika katika zama zao. Uislamu uliimarika katika zama zao. Lakini tukiigeuza sarafu kwa upande wa pili, tukawatazama hao ambao wamedaiwa kuwa ni makhalifa, utaona ya kwamba kwa uhalisia wake utauona kwamba hakuna katika wao ambaye alisimama kiutawala dini ikapata nguvu isipokuwa watawala wawili tu, Ali bin Abi Talib. Yani hakuna katika wao aliyekuwa mtawala akiwaongoza watu na watu wamekusanyika juu yake, umma wa Kiislamu, ila watu wawili tu, Ali bin Abi Talib na mwanawe Al-Hasan, ambaye tutakuja kuona katika safari ya maelezo juu ya maimamu hawa. Alitawala miezi 6 alafu akajiuzulu, akazungumza maneno makubwa kabisa, akajiuzulu. Na kujiuzulu kwenyewe akampa madaraka yale na utawala ule wa kuuongoza umma, akampa Muawiya, huyo ambaye hutajwa na Ashia na Sharia kama ni mtu maluni kafir. Lakini Al-Hasan ulipofika wakati wake wa kutawala na alipoona zile ikhtilafu zilizoingia baina ya Waislamu kwa pande mbili, upande wa baba yake Ali bin Abi Talib na upande wa Muawiya, Alipoona ikhtilafu hizi zimeingia na zimepelekea watu wengi katika Waislamu kudhurika, wengine waliuawa na wengine wakajeruhiwa. Alipoliona jambo hili akaona busara ni kujiuzulu na kuutengeneza sulhu katika umma wa Kiislamu. Kwa hiyo yeye akajiuzulu, akaacha madaraka kwa Muawiya, ikawa ndiye khalifa. Lakini wengine wote waliobakia, kwa sababu baada yake yeye ni Al-Husayn. Husaini huyu radhiallahu ta'ala anhu ndio wale waliodai kwamba wao ni watetezi wake na wafuasi wake Shia, na ambao ndio watu Al-Kufa, wao walimuita wakamuhadaa, alafu wakamuua. Hakuwahi kuwa khalifa akiongoza Waislamu na kuwatawala Waislamu, kwa sababu utawala ambao unakusudiwa hapa katika hadithi hii ni utawala kuwatawala watu katika mambo yao ya kawaida ya kila siku, yani katika dunia yao, na kuwatawala kiroho. Wote huo ni uimamu, na ndio maana viongozi na maimamu katika dini, watu ambao wamesimamia jambo la dini wakawa wana wafuasi wakaitwa maimamu, ni viongozi kwa sababu wanaongoza kiroho. Lakini pia kuna viongozi ambao wanakusudiwa kwamba watawala wa mambo ya watu. Sasa hili katika hawa 12 ambao wanawataja wao, aliyesimama kulitekeleza hili ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, na tunamhesabu sisi ni katika makhalifa wa ahli sunnah wal jamaa, na ni khalifa wanne. Na Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma, ambaye yeye mwenyewe aliamua kujiuzulu kama tulivyoeleza. Wengine wote waliobakia hakuna aliyetawala katika wao kutawalia jambo la watu. Yani kwa maana katika zama za Waislamu ilikuwa katika majukumu ya mtawala, moja katika hayo ni kuwaswalisha watu swala za jamaa, swala za aljumua, swala za Idi, ni kusimamia suala la kupeleka vikosi katika nchi mbalimbali, vikosi vya vita, wapiganaji, suala la kuingia mikataba na nchi nyingine zisizokuwa za Kiislamu, mikataba mbalimbali, suala la hukumu, kuyasimamisha masala yani qadha baina ya watu, ukaweka makadhi ikawa wanahukumu baina ya watu katika mambo ya ndoa, katika mambo ya talaka, katika mambo ya mirathi, katika mambo ya dimaa, damu za watu, mambo ya visasi, mambo ya dia na mingineyo, na kuongoza ibada za haji na mingineyo. Tutakusudia haya ambayo Mtume swalla sallam katika wakati wake yote haya aliyasimamia yeye na wale aliowachagua. Kwa mfano katika wakati wake alipokuwa yuko Madina, alimchagua kiongozi wa aina hii kwenda Yaman, Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, na wengineo aliwachagua watu kama hao kwa ajili ya kulisimamia jambo la umma. Sasa ukimtoa Ali bin Abi Talib na Al-Hasan bin Ali radhiyallahu ta'ala anhuma, hakuna katika hawa 12 aliyelitekeleza hili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema, la yazalu hadha ad-dinu qa'ima au la yazalu hadha ad-dinu azizan mani'an ila 12 khalifatan. Kwa hiyo hili alilozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam utaliona kwa hao maimamu haliko, bali mfano tu utaona kama tutakavyoona katika maelezo tutakayoyataja hapo mbeleni. Yani hao maimamu wote waliobakia utaona kwamba wengi katika wao wameishi maisha ya upweke, kwa maana wameishi majumbani mwao, na wengine wameishi mpaka wakafia magerezani, hawakuwahi kuwa watawala. Maimamu wengine wote waliobakia hawakuwahi kutawala kabisa, bali wengine walikuwa hawajishughulishi kabisa na masuala ya uongozi na walijitenga na watu wakifanya ibada. Na mfano wa hayo, ukisoma kitabu kimoja kilichoandikwa na mshia mmoja akiitwa Sayyid Ali Naqi Sahib, katika kitabu chake kilichokiita Shujaa Baada ya Karbala, kitabu cha Kiswahili kimeandikwa pia Shujaa Baada ya Karbala, akimkusudia Imamu Zainul Abidin. Yani Zainul Abidin ni Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib.
Kwa hao mabwana, huyu ni imamu wao wanne baada ya Ali bin Abi Talib, Al-Hasan bin Ali, Al-Husayn bin Ali, alafu Ali bin Al-Husayn Zainul Abidin. Bwana huyu Zainul Abidin Ali bin Al-Husayn, mshia anaitwa Said Ali Naqi Sahib kwenye kitabu chake Shujaa baada ya Karbala, katika mabano Imamu Zainul Abidin alayhi salam, kwenye chapa ya kwanza iliyochapishwa na Bilal Muslim Mission of Tanzania mwaka 1986, katika kitabu, katika ukurasa wa 12 wa chapa na katika chapa ya pili ya ukurasa wa 9, anasema kumzungumzia Zainul Abidin, anasema imamu pamoja na jamii yake walirudi Madina na akaanza kupitisha maisha yake huko kwa kujitenga. Yani baada ya tukio la Karbala, Ali bin Hussein Zainul Abidin aliamua kurudi zake Madina, akaishi Madina, ikawa amejitenga, lakini maisha yake yakawa ni kwa kujitenga. Pia akasema kila mara alibakia nyumbani kwake akijishughulisha na ibada zake za sala. Kwa hiyo hakuwa imamu wa Ijumaa wala jamaa, imamu wa jamaa wala Ijumaa wala Idi wala kuongoza haji, si kwa yeye mwenyewe kubashiri wala kwa kumweka mtu niaba yake, wala kusimamia masaili ya Uislamu kama vile kulinda mipaka ya Uislamu, kupeleka vikosi mbalimbali vya kijeshi, kadhalika kuingia mikataba kama wanavyofanya watawala. Hakufanya mambo hayo. Yeye alijitenga peke yake nyumbani, ikawa anaangalia ibada zake. Kwa hiyo kipengele la yazalu hadha ad-dinu azizan mani'an ila 12 khalifa hakimuhusu yeye. Kadhalika wengine walifungwa gerezani. Kwa mfano Hasan al-Askari ambaye ni imamu wa 11, mshia huyo Ali Said Ali Naqi Sahib, katika kitabu chake alichokiita Mfungwa Adhim, sababu na vitabu kila mmoja katika maimamu kama andika kitabu chake. Sasa hiki kitabu cha Hasan al-Askari akakiita kwa Kiswahili, kimetarajumiwa kwa Kiswahili kikaitwa Mfungwa Adhim, ambaye ni imamu, akasema Imamu Hasan al-Askari. Kitabu hiki pia kimechapishwa na Bilal Muslim Mission katika ukurasa wa 3, anaeleza kuwa imamu wao huyu wa 11 Hasan al-Askari, pamoja na kuishi maisha mafupi, kwa sababu alifariki kijana sana, pamoja na kuishi maisha mafupi sana duniani, lakini muda wake wote aliumalizia jela. Kwa hiyo hakuwa imamu akiwaongoza watu katika haya mambo ambayo tumeyataja. Hivyo basi lile alilotabiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hawa tuliowataja halikuwepo kabisa. Hivyo tunasema kuwa hao hawahusiki na bishara ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wala hadithi hii haikusema kwamba Uislamu utaongozwa na maimamu 12 tu. Haikusema hivyo. Hadithi haikufanya hasr. Katika lugha ya Kiarabu kuna kitu chaitwa hasri. Hadithi haikufanya hasri. Maana mtu akasema lakini sasa imesema maimamu 12, mbona katika kwa ahli sunna inaonekana makhalifa na hao maimamu ni wengi? Maneno haya hayafidishi hasr. Katika hao wengi watakuwepo 12 ambao dini itapata nguvu katika wakati wao. Ndio maana ya hadithi hii. Hata wawe 200 wametawala, lakini katika hao 200 kutakuwa na maimamu 12 katika wakati wao dini itapata nguvu. Haya maneno hayafidishi hasri kwamba imekusudia kudhibiti namba. La, imekuja kuweka wazi kwamba dini itakuwa itapita katika mapito mbalimbali, lakini katika kipindi cha watawala 12 dini itakuwa na nguvu. Hii ndio maana, haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaeleza uchambuzi wake hapo mbeleni insha Allah.